Kazi.
Acha tu.
2012 niliendaga kwa kanisa ya mtu, nikakamata pepo nikaitoa, nikawauliza namba ya simu ya huyo mtu, wakanitajia 07 and whatever and whatever. Ehe, nikampigia hapo hapo, "Hello mama." "Hello." "Bwana Yesu asifiwe." "Amen. Naitwa Pastor Geoffrey." "Oh, ni vizuri. Nilikuwa naombea binti yako, nilitamani tuonane." Baadaye alikuja, to cut the story short, akakuja. Kumbe huyo dada anaishi na nyoka na hata mme wake hajui, na inawekwa chini ya godoro. Alipokuja nikamwambia, akaniambia, "We kijana mdogo, nataka nitakufunga." Kweli wakaita polisi, wakanishika, wakanipeleka seli. Nikiwa seli usiku naomba rapapakatakatagada, naomba kitanda chao akiwa amelala na mme wake, kidawa kinapandishwa bush, bu, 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 bu. Asubuhi akakimbia naye huduma, alinikimbia. Senior pastor alikimbia akaniacha. Sasa pastor ako seli. I came to declare today, yoyote aliyefuga nyoka na wanapita hata ukienda, unajua huyu mama naongea habari yake, alikuwa anaenda nyumba yake yote, akikuita kwake, wewe utalala room yako na mtoto room yake, na usiku atapita na nyoka akugonge naye, anakufanyia usiku umelala hata hujui. Na ndivyo wanachukua nyota, ndivyo wanakamata anga yako. I came to declare, yoyote aliyefuga nyoka wakati wake umeisha. Wachawi wote wakati wao umeisha, waganga wote wakati wao umeisha. Kila yoyote aliyefuga manyoka wakati wake umeisha. Inua mikono juu, tunazipiga zikiwa kwa manyumba yao, tunazipiga kwa jina la Yesu. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema tena fire. Halo, eti Biblia inasema usimwache mwanamke, sio mchawi, mwanamke mchawi aishi. Ndio mimi nimeingia. Yule anapigaga wanawake wachawi, mbona mwanamke mchawi? Nasema tutawasha moto katika jina la Yesu. Leo ataungua hapo alipo. Unanielewa? Unanielewa? Yaani instances zote nimeongea ni vitu ambavyo vinafanyika hapa. Na hujaniambia tena. Leo nilikuwa nione watu one on one na sijawaona. Subiri niondoke uone kile kitatokea. Subiria tu, wacha nisiongee sahi, utaona kile kitatokea. Mtakuja kuniambia tu wenyewe one by one. Sijasema kitu, nimesema one, nimesema one. Sijui ni nini kitafanyika, lakini one by one. One. Ukisikia amesafiri haraka haraka. Kuna siku nilifanya mkutano mahali Pendua. Dada mmoja akachukua virago vyake na akaenda akasema, "Nitaenda mpaka mkutano uishe. Ukiisha tarudi." Sasa hapa tutaweka fire, hata wakienda wakirudi, moto utakuwa unaendelea kuwaka.
Amen.
Hawa wameamua hata hawataniwekea taa. Nimesema hivi, huu moto utawaka continuously.
Amen.
Continuously. Hautaisha. Maana huu sio mkutano wa kawaida. Nimerudia, huu sio mkutano wa kawaida. Nimerudia mara tatu, huu sio mkutano wa kawaida. Next week niko mkahawani. Friday, Saturday, Sunday. Operation ni moja, kamata mwanamke mchawi. Ukipiga kiongozi, wachawi wote wanaondoka. Goliathi alipopigwa, majeshi wake walisema, "Mguu Niponye.